Hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuigiza scene ya kiuni kumzidi huyo jamaa.
Kakuma.
Kakuma nzima.
Kuanzia tutoke kwa uasilia wa comedy, tuende hata movie.
Twende hata kwenye movie, tuende tuyajenge.
Yeah. Hakuna
Hakuna ambaye anaweza kupiga scene
kama yule jamaa.
kama yule jamaa. Simu ya chizi serious. Tuachane kwanza na comedy serious, yani zile za ugaidi. Muuni. Wallahi hakuna.
Of course.
Lakini challenge ambayo mimi anapata, mimi hapa nataka msichana iko, mimi hapa napata msichana iko na nyashi kubwa kubwa.
Wewe
Mimi kama anapata msichana kama hiyo, au ale mimi anaua.
Yes. She, umeua bana.
Kakuma is the best land hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma weka bright future. Kakuma to the wall kama umefurahia basi ringa. Kakuma with the best land.
Yeah, alright. Pescado mtangazaji wako mgenge kutoka kwa stage mpaka kwa screen. Bro, mimi nilikwambia hapa New Generation ndio place tu peke yake unaweza ukapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra. Scar Comedy ako ndani ya mjengo New Generation TV. Karibu sana. Acha nikukaribishe na nikwambie kitu kama hichi. Aye bane, umefuatilia kazi zetu sana. Umefuatilia kazi zetu sana. Imagine una watch na huja subscribe. Sure. Si eti unatupea pesa, hapana, na si eti tunakulipa, lakini jaribu kusupport. Kazi yetu ifike mbali tafadhali. Anyway, tuachane na hiyo story. So niliona katika pita pita zangu kwa media, nikaona kuna mtu ameshtua media baba. Kijana anaongea, mimi nikasema hey jamani. Huyu naye Msomali Mkongolizi, ni Msomali mwitu ni nani huyu? Unasikia tu oria oria oria. Nikasema hapana guys, nikasema hapana. Anyway, acha tufanye kitu kama hichi. Tulisema hapa tunakuletea kila kitu. Na leo ndani ya mjengo tuko na Scar Comedy. Bana, karibu sana.
Asante.
Bana, kwanza habari yako?
Safi.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Ya, naelewa.
Sasa Scar Comedy, karibu sana ndani ya mjengo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka kujua kutoka kwako. Kuna mashabiki zako wanakutazama huko from USA, kuna wengine wako Germany, kuna wengine wako Kakuma, wengine wako tu popote, kuna wengine wako Tizi wanakutazama. So ningependa utuelezee kidogo kuhusu safari yako ulivyoanza comedy na hapa ulipofikia na unakoelekea. Kiufupi tu.
Ya, kwanza kwa majina naitwa Scarboy.
Yes.
Kama kwa majina unaweza kaniita Scar Comedy.
Scar Comedy.
Scar Comedy.
Yeah.
Ya, kwanza watu wengi waga wanajiuliza ni kwa nini niliamua kujiita Scar.
Kwanza ni kwa nini? Hebu tueleze kwanza.
Ningependa kufafanua kwanza jina la Scar. Kwa wale ambao ni Waingereza wanajua Scar ni kovu.
Yes.
Okay.
Scar niko?
Kovu.
Bwana hata umenichanua, nilikuwa nimesahau.
Sasa ukija kuangalia kwenye sura yangu huwa nina kovu.
Gani?
Huwa nina kovu, niangalie vizuri.
Kovu iko wapi?
Kuna kovu hapa.
Yo, kovu, Scar.
Na ndio maana nikaamua kujiita Scar. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajiita sijui King, sijui nani, yale majina mazuri mazuri yote wanajiwekea wenyewe.
Yes.
Sasa mimi nikaamua kujiita kovu.
Pescado ni samaki hapa.
Yeah, samaki.
Yeah. Wewe unasema kuna watu wanapenda kujiita king nini na ukajiita
Samaki, unajua wewe ni samaki kwa samaki huwezi ukajiita omena. Wewe uliamua kujiita samaki. Ngoja angalia samaki ambao ulijiita wewe ni ile samaki ambayo ni nzuri, ni fresh.
Mimi ni Kambare, mimi nimeweka wazi mimi Kambare. So Scar, okay, hebu tupe story kidogo sana sasa kuhusiana na hilo kovu na kujipea Scar. Scar. Oh.
Kama nilivyosema before, nimejiita kwa sababu kovu ninalo.
Yes.
So nisingependa kujiita jina ambalo halina uhalisia.
Yes.
Na ndio maana nikaamua kujiita Scar.
Yeah. Aha, sasa safari yako je, ulianzaje na mpaka hapo ambapo umefikia, ya unaonaje?
Safari yangu ya comedy ilianza mwaka 2018.
2018.
2018.
Yes.
Nikiwa mdogo.
Aha.
Sio mdogo kivile, lakini bado nilikuwa angalau.
Ulikuwa tu mdogo. Tuseme tu. Tuseme ulikuwa mdogo.
Asijali kwa sasa hivi hujui miaka yangu ni ngapi, huwezi kunijaji. Sasa nakuja kuangalia, nilikuwa shuleni siku moja.
Yeah. Yes.
Nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda kuwatch drama. Unajua huwa sisi tunaita drama za shule na sio drama. Drama ni zile ambazo watu wa TZ wanaigiza, Nigeria, hizo ndo drama. Lakini si hapa kwenye maisha ya kambi tumezoea drama ni zile ambazo live performance.
Yo. Aha.
Ndio tunaitaga drama mara nyingi.
Yes.
Ya, nilikuwa kuna muda nilikuwa naenda kuwatch zoezi. Ikifika muda wa zoezi naenda nahudhuria zoezi nini hapa na pale du. Sasa ni kitu ambacho kidogo kinanivutia mara nyingi.
Ukasema
Nikiangalia nikasema du, sasa siku moja maybe naweza nikajaribu nikipata nafasi. Ya, kweli Mungu sio Asumani na wala hawezi kuwa samaki kama wanavyosema.
Kama mimi.
Sasa nakuja kuangalia sasa.
Yes.
Nilikuwa na dada yangu.
Ambaye anaitwa Safi.
Safi.
Safi aka the boss lady. Ambaye kama ukikumbuka huwaga naongea naye mara nyingi, muda mwingi ndio mshauri wangu mara nyingi kwenye hii mambo na sanaa.
Boss lady. Yes. Safi.
Sasa nikiwa na idea nikipesti kwake, ananishauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kitu kinatoka barabara.
Yeah. Sister yako.
Shauri sister yangu yeye.
Yeah.
Ya, kuna siku yeye alikuwa tayari ni mwigizaji wa drama hapo shuleni.
Yeah.
Na nikimaanisha comedy hapo shuleni. So kuna siku fulani hivi nikiwa zoezini kama kawaida nawaangalia.
Yeah.
So nilivyokuwa na watch sasa kuna scene fulani hivi nikawa nimeikosoa. Nikamwambia hapana sister, mngetakiwa mcheze hivi, mcheze mcheze hivi.
Yes.
Akasema so unajua hapa hatuenei. Na huyo mtu labda angeweza hiyo nafasi sasa hivi hayupo. Kwa sababu ni wachache.
Yes.
Alafu kuna competition ambayo inaendelea. Tunaweza tukatoka hapa twende Shabele, twende Al-Nur, twende sehemu yoyote ile.
Aha. Yes.
Sasa nikamwambia sister, kwa hiyo unamaanisha nini? Akaniambia ingia stage. Kusema kweli nilikuwa na uoga.
Kasema, ah, sister, mbona niuza mimi? Na aha.
Kusema kweli nilikuwa na uoga. Sasa kilichonipa ujasiri unajua nini? Mademu. Unajua shuleni mademu wengi.
Alafu kasema, ah, bazenga ni.
Sasa unakuja kutoka ukiogopa unaonekana mdhaifu.
Eh. Yes.
Nikasema sijawahi lakini nitajaribu.
Yeah.
Nikajitoa kwenye stage.
Aha.
On mood, serious action. Oh, really dunda. Sikwambia mtu.
Ukasema, bah, mimi nimekwisha.
Lakini ujasiri mwanaume ni mwanaume, nikapiga sini vilivyo.
Eh.
Jinsi ambavyo nilikuwa nimewadisia inatakiwa kwenda.
Yeah.
Nikajaribu japokuwa sikuweza, lakini nilijaribu.
Ulijaribu.
So nilivyojaribu sister akaniambia wow, iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa. Kesho kutwa on Friday wanatakiwa waingie stage.
Yep.
Pale pale shuleni kwetu wanatakiwa waingie stage.
Wow tena. Yes.
Bahati mbaya bahati nzuri, huyo jamaa ambaye angetakiwa aigize kwenye hiyo scene ambayo mimi nilifanyia zoezi kwa siku moja haukuja.
Yes. Ah. Hakuja tena.
Haukuwepo.
Hey, Jesus Christ.
So sister akaenda akamwambia, kwa sababu yeye ndo alikuwa anasimamia drama hapo Al-Nur Primary School.
Yes.
Akamwambia kwamba mwalimu, leo haitowezekana watu kuigiza. Mwalimu akasema tunawaangalia kwa siku ya leo kwa ajili tuone jinsi gani mnaweza mkaenda kuperform shule nyingine.
Mkaenda, yes.
Sister akasema kuna mtu ambaye tunamtegemea na leo hayupo, ana siku tatu hajaja.
Yes.
Du. Sister akaja akaniita.
Safi.
Akaniambia, kwa sababu jina langu halisi ni Fidel.
Fidel.
Fidel akaniambia, Fidel njoo. Nikamwambia kuna nini? Wewe njoo. Nikamwambia kama ni mambo na kuigiza mimi siigizi.
Siigizi.
Maana watu wengi hapo unajua kwenye parade bro, watu ni wengi.
Eh, bana.
Hapo nikiwa
Surely. Unasema hapa nikikoroga tu.
nikiakanyaga basi.
Yes.
Akaniambia njoo, nikamwambia wallahi mimi sikuji. Nimekataa hivi. Bahati nzuri mwalimu akaja, akaenda kumwambia mwalimu, mwalimu akaja akajaribu kuniongelesha. Unajua lugha ya mkubwa na ambaye mnalingana naye kidogo japokuwa ni tofauti.
Aya, tofauti ya.
Ikabidi basi nitafanyaje?
Hakuna cha kufanya, yeah.
Shuleni ikabidi niingie. Nakumbuka siku hiyo kwenye kuingia stage kwenye nilikuwa naangalia kwanza anavyotoka stage, anavyocheza na watu. Nikasema hivi kweli nitaweza?
Mimi nitaweza hapa Scar.
Nikasema tu Allahu Akbar, Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkubwa.
Labda tajaribu tu hivi.
Yes.
Siku hiyo niliingia kwenye stage. Bro, nilicheza na audience. Nilicheza na wanafunzi wenzangu.
Yeah.
Mpaka mimi nilishangaa.
After performance yako, ni nini kilitokea juu ulionekana una act vizuri sana? So wale wanafunzi wakakupokea kwa wale ambao ni nzuri sana, wakasema ah, oh, Scar naye hapa hivi amekuwa hatari. So after hapo ni nini kili happen next? What is next? Unajua kila mtu sasa anatamani kujua ni nini kilitokea baada ya hapo. Yes.
Unajua nilivyo act siku hiyo, kwanza kitu ambacho kilinifanya niendelee ni kwamba siku hiyo nilitoka baadhi ya mafans hapo hapo shuleni, hasa wa Somali.
Yeah. Yes.
Nikafanya tulivyomaliza performance tukaingia darasani, time ya break bro. Sikuamini. Wanafunzi wenzangu walinichangamkia sana.
So walikuchangamkia wa kike wa kiume?
Walinichangamkia siku hiyo. Jenda zote. Jenda zote.
Lakini tunaongelea ile yenye ilikuwa mingi sana.
Lakini ukiangalia majority watoto wa kike walikuwa wengi.
Watoto wa kike ukasema yenyewe hata na mimi hapa soko yangu hapa niko na nyota.
Si kusema kwamba niko na nyota, nikaona kama vile kama mwanga fulani hivi.
Yes, aha.
Yeah. But next performance kawaida. Yaani niliendelea, sikuishia tu hapo.
Mpaka wa leo.
Niliendelea kuperform. Sasa nilijipata hapa kwenye nimefika form 2.
Aha.
Form 2 2022.
Yes.
Nimefika form 2. Na nikaona angalau nimetoka kwenye tafadhali nikawa afadhali.
Ukasema ulitoka tafadhali ukakuwa fadhali.
Nikawa afadhali. Ushaona? Nilitoka kwenye utafadhali nikaja kuwa afadhali.
Okay. So okay, sawa sawa. Alafu Hiyo time yenye ulikuwa una act pia ulikuwa unatumia hiyo sauti ya Wasomali pia?
Hapana. Nilikuwa tumia tu Kiswahili cha kawaida.
Hiyo sauti ya Oria ilikuwa bado.
Hiyo ya Oria ilikuwa bado. Yaani nilikuwa hata sijafikiria kuitumia.
Sasa hivi una malengo gani hapa hivi Kakuma? Unataka ufanye collab na wasanii wa gani?
Kitu cha kwanza ama mtu wa kwanza ambaye ningependa kufanya naye collab.
Yes.
Cause obvious na wale majamaa ambao huwaga nashirikiana nao.
Yeah.
Kija kuangalia kama majamaa wangu huwaga na wakubali. Kuna Nani?
Nani?
Nani Comedy.
Nani Comedy?
Yeah.
Hapa Kakuma.
Hapa Kakuma.
Aha, nani mwingine?
Kwa Nani? Alafu kuna Sele ambaye ni mtu wangu wa karibu sana.
Kuna Sele. Pia.
Alafu bado kuna mwingine ambaye yuko nyuma pazia.
Nani?
Najua mtakuja kumuona kwenye kazi ambayo inakuja.
Yeah.
Anaitwa Pastor Mishenyento.
Pastor Mishenyeto. Lakini kuna pastor nilimuona pale, kuna comedy yako fulani nikasema pastor naye akakuja akaanza kuombea pale akasema msipigane. Then after hapo akaibiwa simu.
Unaona yule ambaye ameibia simu anaitwa nani?
Yeah. Huyo ndo nani?
Nani? Yule ambaye nilikuwa nazungumza naye ndo anaitwa Sele.
Sele.
Alafu kuna mwamba ambaye alicheza kama mwizi. Ngoma Nagwa.
Huyo mwizi.
Kusema kweli hapa kambini ambayo tupo sasa hivi hapa Kakuma. Hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuigiza sini ya kiuni kumzidi huyo jamaa.
Kakuma.
Kakuma nzima.
Kuanzia tutoke kwa uasilia wa comedy, tuende hata movie.
Tuende hata kwenye movie, tuende tuyajenge.
Yeah. Hakuna.
Hakuna ambaye anaweza kupiga sini
kama yule jamaa.
Kama yule jamaa. Sini acheze serious. Tuachane kwanza na comedy serious, yani zile za ugaidi. Muuni. Wallahi hakuna.
Usiniambie shehe wangu.
Wallahi nakwambia. Hamna ambaye anaweza.
Da. Kakuma.
Kakuma nzima. Ngoma Nagwa.
Tuyajenge Creative Films.
Yaani ukienda hata The Complete Actors ambayo ilikuwa K3.
Yeah.
Hamna. Tukienda Vai ambayo sasa hivi haikuagi tena. Hamna. Wallahi nakwambia.
Anyway, sasa na wewe hapa Kakuma unaonaga nani wanaweza kuwa na kushinda kabisa comedy?
Kwa hapa Kakuma unajua mimi naigiza kitu cha kipekee.
Kabisa.
Kwa sababu kuangalia makomedian ni wengi ambao wanapiga kwenye lugha ya Kiswahili ambayo ni nzuri. Lakini nikikwambia sasa hivi unitajie comedian wa Kisomali.
Hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Ama nitajie hata mwigizaji mmoja unamjua wa Kisomali.
Hapa kambi?
Hapa kambi.
Hakuna.
Hautompata bro.
Sasa wewe ni Msomali?
Mimi si Msomali, mimi ni Mkongomani.
Hebu kidogo basi tuonyeshe kipaji ulicho nacho. Mimi nikikuongelesha Kiswahili kizuri, wewe unaniongelesha Kiswahili ambacho ni cha content zako ambazo hufanya comedy.
Sasa sio mbaya, popote kambi, si unaelewa tena.
Yes, guys, be ready. Okay. Sasa inspiration yako, yani mtu mwenye alikuinspire kwanza kufanya comedy, anaweza kuwa ni nani?
Niingie kwenye Kisomali ama?
Yeah, ile Kiswahili ya Somali. Yeah.
Yaani mtu ambaye labda naweza nikamuiga, ambaye huwa namuiga.
Yeah.
Kwanza ningesema
Nataka ile lugha ya Kisomali hiyo, yes.
Sawa, twende. Kama yuko mtu mimi anataka, mimi anapenda na uchi vitu yake, mimi anafurahi. Iko Steven Mweusi. Kama mimi anaona jamaa vile anaigiza, ile msichana anakuja iko na nyashi nyashi kubwa kubwa. Mimi anaona mashaallah. Sasa mimi kama anaangalia kijana hivi.
Yes.
Mimi anasema kama yuko kijana mwingine siku hizi anaitwa Lamine Yamal. Kama anaona kijana venye anakaa na mademu hivi akiwa na Steven Mweusi.
Yes.
Mimi anafurahi. Sasa mimi kama anaona watu kama hao, ndio maana wewe anaangalia comedy yangu, mimi anataka nipiga na msichana.
Of course.
Lakini challenge ambayo mimi anapata, mimi hapa nataka msichana iko, mimi hapa napata msichana iko na nyashi kubwa kubwa.
Wewe
Mimi kama anapata msichana kama hiyo, au mimi anaua.
She umeua bana. Anyway, bro, acha nikwambie kitu kimoja, one thing nataka nikuweke clear. Kama hujajua talanta yako hapa Kakuma, umeshafeli kwa life. Umefeli direct.
Na ndio maana nikatoka sehemu kwenye ilikuwa nikafika hapa. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Mimi nilikuwa mchezaji chama.
Ulikuwa mchezaji wa?
Nilikuwa cheza La Masia. Kama ukikumbuka bado nilikuwa Young kipindi kina Isambo wana. Ya, hiyo ndio ilikuwa generation yangu. Kina Isambo. Ya, kuna game fulani hata nishawahi kucheza ya Virunga ya La Masia nikiwa ndani. Nilikuwa mchezaji lakini nikaja kuona kwenye uchezaji hasa hapa kambini. Hatuendi kama una support.
Yes.
Lazima Lazima uwe na support na hiyo connection.
Support na connection.
Hapo utafika. Lakini bahati mbaya au na bahati nzuri sikuwa na mtu ambaye alikuwa anisupport zaidi ya wazazi wangu. Kwenye upande wa mpira.
Kwanza ukipata injury, wazazi wanaingia
Ukipata injury. Kwa sababu na mdogo wangu sasa hivi alivunjika mguu. Hapo ndo matumaini ya mimi kucheza boli ilifika na katika. Kwa sababu alivunjika mguu, baba mama wakawa ile kusema kwamba na wewe unaenda kucheza boli huko. Hakuna timu ambayo itakusaidia. Mdogo wako alicheza boli akavunjika, lakini hakuna hata mtu wowote yule atoka kule akaja Kutoka hata yaani shilingi 5, senti 5.
Senti. Hata kocha kusupport.
Hata kocha kusupport. Ilibidi baba apambane mwenyewe 40,000, 50,000. Akamtunzisha mdogo wangu. So kuna zile kauli ambazo mzazi alikuwa anatoa.
Wallahi.
Uende huko uvunjike utaozea ndani.
Wallahi.
Nenda uvunjike huko utaozea ndani.
Na ukasema ah, niachane na
Ndio ikawa mwisho wa boli yangu. So nikawa nacheza tu ile just kurefresh it.
Okay. So watu wanataka kujua behind the camera kuna kazi nyingine ambayo unakuwa unajishughulisha nayo?
Yeah, mimi ni photographer. Yeah, ukija kuangalia hata kwenye hizo posti zangu ambazo huwa naposti, ukienda huku chini kuna picha za shooting ambazo niliwahi kupost before.
Scar.
Sijaanza kupost hizi comedy zangu.
So after yani wewe unashikanga picha na kushoot?
Huwa nashika picha na kuedit. Yani I'm a photographer.
Ah, okay.
Yeah. Hata sasa hivi nasoma hapo kwa Jiba.
Ah, okay. Swali la uzushi hapo basi. Una date?
Mimi?
Aha.
Hapana.
Kwa nini?
Sijampata, lakini na mtu ambaye namcrushia. Na crush.
So unaweza taja jina crush wako, labda akikuwa naona interview ajisifu sana. Mwambie tu maneno mazuri hapa mbele ya kamera.
Kusema kweli ni ngumu. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Unaweza si kwamba unamtongoza mtu ndio anakukubali. Na si kwamba labda kujisifu labda kwenye kamera ili watu waone ndio atakupenda. Hapo ni sawa na kununua mapenzi.
Ah, okay. Hey, yani unaonekana ni mromantic sana. Yaani ukipata wewe mwanamke, wewe mwenye unacrushiwa tafadhali. Huyu jamaa akikupata ni ngumu kumwacha juu kuna maneno sana.
Na sio yeye.
Like unapendanga demu mwenye kuna nyash? Sababu hata comedy zako, content zako inakuanga ati mimi nataka ile nyash kubwa kubwa.
Mimi anataka nyashi kubwa kubwa, lakini hapana. Sipendangi yani wote kwa sababu ukiangalia hata wewe ambaye namcrushia ni wa kawaida.
Kawaida tu.
Ni wa kawaida. Si mzuri wa kutisha labda.
Yeah.
Hana rangi ya kutisha kivile.
Okay. So unaweza ambia nini ama kushauri nini vijana ambao wanataka kuingia kwenye uigizaji?
Kitu cha kwanza ningependa kuwashauri kwamba wasikate tamaa.
Yeah.
Watu wapo ambao wanaweza kupiga nao na wakaonekana. Mimi Scar kama Scar mpaka sasa hivi sijajipata. Scar Comedy sijajipata, bado najitafuta. Na ningependa kwanza kumshukuru mtu ambaye aliweza, unajua jinsi ambavyo waga na shoot, watu wengi waga nafikiria labda jamaa na shoot, watu wengi wanashoot na simu, lakini mimi kwa nini na shoot na kamera?
Unashoot na kamera.
Huwa na shoot na kamera. Nina mtu wangu ambaye huwa ananisupport sana. Na kuja kuangalia nani yangu ya kwanza, season yangu ya kwanza kutoa inaitwa Mzee wa 2000.
Mzee wa 2000 anaipata.
Alikuja kuangalia Mzee wa 2000, mtu ambaye ananishoot anaitwa Frank. Frank Voaza ama Frankie Gold. Ni mtu wangu wa karibu sana.
Yeah, huyo jamaa si anaimbaga pia.
Frank Voaza haimbi.
Anakuanga anacheza hizo movie za mkono.
Hizo movie za mkono. Yaani ndugu yake na Saleh, The Real King.
Yeah.
Ni ndugu yake. So ndo mtu wangu ambaye ananisupport kwa nguvu, kwa hali na mali. Simlipi. Sina chochote kile ambacho naweza nikasema labda huwa namlipa. Lakini mtu ambaye anajitolea kwa moyo mmoja.
Big up Frank. Hey.
Yaani mtu ambaye anajitolea kwa moyo mmoja ananiambia, Scar, unapokuwa na contact yote, wewe njoo tu.
Yes.
Nampigia simu, jamaa kuna idea nimepata. Umeshaandika script, nimeandika kila kitu iko sawa. Oh sawa, wewe nipe siku. Tunampa siku anakuja. Akiwa yuko busy pia ananiambia kwa kuna zile ambazo anashukia kwa pesa siku hizi hawezi akaacha za pesa afu aje.
Aje kwako.
Anishuti mimi, ngoja kwanza nishushie maziwa kwanza. Anajua bila maziwa baba anaishi wallahi.
Maziwa. Maziwa. Anyway, Kwa nini?
Unajua umenikumbusha mamangu. Hmm?
Kwa nini?
Wewe kipindi ulizaliwa ulianza kunyonya nini kama sio maziwa? Na sasa hivi umenipa maziwa nategemea.
Utajuaje mimi nilipewa maji mimi sikukua.
Hamna, huwezi kupewa maji. Unapewaje maji na wakati mama yupo?
Si tu kiu, imagine miezi 9.
Hamna, miezi 9. Kama ulikuwa tumboni mwenyewe ulikuwa unatumia maji ambayo mama anatumia. Sean?
Yeah, anyway, so Yeah.
Tuende kwenye Frank. Frank bro, ni mtu ambaye namshukuru sana.
Yes.
Sana tena sana. Maana nahisi bila yeye labda nisingekuwa kama Kwa japokuwa sister ni support, lakini bila yeye maybe nisingekuwa jinsi ambavyo sasa hivi nilivyo.
Usingekuwa yeah.
Maybe hata usingenijua wewe kuja kuniitisha.
Sasa lakini Kakuma, Kakuma to the world.
Yeah.
Tuliwaambia lazima Kakuma itaenda duniani pote na kila mtu atajua Kakuma kuna watu wako na talanta guys. So Oscar, unapatikana kwa platform gani na gani kabla tujaenda kumalizia?
Yeah. Facebook najulikana kama, napatikana kama Scarboy.
Scarboy.
Scarboy, hiyo boy yenyewe inaandikwa BWOI.
Boy.
Boy.
Nice.
Tukienda TikTok nimefungua siku hizi kwa ya kwangu ambayo nilikuwa nayo, kuna vile ilienda na maji. Sikuwa makini nayo ikawa imeenda hivyo.
Nikafungua nyingine siku hizi inaitwa Scar Comedy.
Scar Comedy.
Na hata pia Instagram najulikana kama Scar Boy, natumia hiyo ambayo natumia Facebook.
Yeah, hauna account, YouTube account?
YouTube account ninayo. Ya Scar Comedy tu. Ukisearch Scar Comedy pale utanipata.
Okay. Asante sana Scar Comedy.
Yeah.
So neno moja kwa mashabiki wako na mashabiki wote wa New Generation TV ambao wanakutazama kupitia media hii.
Neno moja.
Neno moja tu.
Kwanza ningesema asanteni sana kwa kuendelea kunisupport.
Yes.
Na ningependa muendelee kunifuatilia zaidi na kunisupport. Maana mimi bila mimi ama mimi bila nyinyi, haisitoboi.
Yes. Yes.
Na wahitaji mnanihitaji. So mimi siwezi kuwa jinsi, yani siwezi nikajipeleka mimi mwenyewe bila nyinyi. Hapana. Inakuwa ni ngumu sana.
Yes.
So ningeomba mnisupport, muendelee kunifuatilia sana kwa karibu. Na pia ningependa kuhitaji ushauri wenu. Sema upo labda nakosea, mna comment tu. Si kwamba labda nitachukulia kwa ubaya, hapana. Ni kwa ajili ya kunikosoa ili niendelee kufanya vizuri zaidi. Yeah, ni hiyo tu.
Yes, ulikuwa nami Pescado, mtangazaji mgenge kutoka street mpaka kwa screen, mwanzo mwisho. And this is New Generation TV. Endelea kusubscribe, like, share na kucomment channel yetu. Asanteni sana.